Mwaka jana mwezi Januari wazazi walikuwa wanashikwa mashati kwa ajili ya kuchangia fedha za kwenda kujengea madarasa. Kweli uongo? Kweli. Mama yetu Samia Suluhu Hassan kaja akasema, ndugu zangu, wacha nikope fedha, na mchanganuo wake ulikuwa wazi. Akasema hii trilioni 1 na bilioni 300 tulizozipata hizi za mkopo nafuu zitaenda kufanya mambo yafuatayo. Moja, kwenda kuimarisha na kuboresha miundombinu ya elimu katika nchi yetu, na kila mkoa uligaiwa fedha zake. Mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko vizuri.
Tangu tupate uhuru haijawahi kutokea kwa Magome sisi tukawa tunatibiwa kwenye zahanati kama hii, lakini kupitia Samia Suluhu Hassan tunakwenda kutibiwa kwa Magome tangu tupate uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hapo nyuma, tangu tupate uhuru sisi kwa Magome tumekuwa tukichota maji kwenye visima, tena visima vile vya asili kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuchota maji ya bomba watu wa kwa Magome.
Kwa ajili ya maslahi yao, ili kuliangalia sana kwa watu. Tukienda hicho na kwa design hiyo, tutakosa viongozi bora, tutaweka bora viongozi.
Kama sasa ikiwezekana, wanawake na tujitokeze zaidi sasa kwenye uchaguzi huu 22, ili na sisi tushike nafasi, tusiwachie wakina baba peke yao. Palipokuwa na mwanamke mambo hayaharibiki. Samia oye!